Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, comments za watu hapa bado zinazidi kuwa nyingi sana baada ya H Baba kusema kwamba kuna TV fulani fulani hivi ambayo kazi yake waga ni kumzungumzia tu Diamond. Hata msanii mwingine ukienda pale kufanyiwa interview lazima kuulizwa swali kwamba vipi bwana, unaonaje mziki wa Diamond?
Utaongea vyote nini, lakini mwisho wa siku au mziki wa wasanii wa Wasafi unaozungumziaje?
Lakini mwisho wa siku unaonaje mziki wa Diamond?
Kwa maana yake wote huenda sio kweli, kwa sababu kuna interview zingine zinaisha tu kishikaji, hata uoni wanauliza
Lakini sio kweli bwana. Sio kweli. Hasa kama interview labda mtu mwingine kabisa, alafu aga waulize kwamba unaonaje mziki wa mtu fulani.
yeah.
Unasema wanauliza unaonaje mziki wa sasa hivi?
Kibongo bongo.
Labda kama wewe ni legend, unaonaje mziki wa sasa hivi na wa zamani?
Ya, hapo yeye ndio anaweza kusema unajua sasa hivi kidogo kuna wasanii ambao wajitahidi, kuna wasanii ambao kwa mfano tukimwongelea Alikiba, tukimwongelea Harmonize, Diamond, Yeye mwenyewe ndo anasema hivyo kwamba ukiongelea sasa hivi kama kina Diamond wanajitahidi sana kwenye game, wanapeleka mbali, lakini muziki wa Kitanzania unakuwa.
Mwenyewe ana jukumu.
Kwa hiyo wewe ndio ukisikia hivyo msanii anaongelea hivyo sema labda ameamua kusema vile kwa sababu ya anaogopa next time asije akapata akakosa interview pale kwa Usafini.
Anaogopa.
Lakini hapana bana, mbona kawaida sana.
Kweli. Huyu hapa sasa baada ya H Baba kusema hivyo kwamba hizo TV bwana sometimes aga zinamfurahisha sana. Huyu hapa sasa kwamba yani mkatae mkubali, Diamond ndo msanii namba moja na pia ana hela kuzidi msanii yoyote hapa Tanzania. So hata kama mkiongea mkimponda haimsaidii kitu. Ndio kwanza mnazidi kumpandisha. Lazima tufike hatua tu appreciate kwamba Diamond kapambana sana tu huyo jamaa kutangaza mziki wetu wa Kitanzania. Sasa hivi mnamfananisha na watu waliopotea kama H Baba kweli?
Kwa kina Chibaba kwenye game hayupo tena.
Kwa H Baba kapotea. Lakini juzi tu hapa ametoa ngoma yake.
Ametoa ngoma, yani maana yake ukiachana ile Maria, afu kaja kutoa nyingine tena. Yuko vizuri, maana yake asibe amerudi kwenye game, maana ni kazi juu ya kazi, na asibi anazuka na Harmonize kwenye tour zote.
Alafu sasa hivi amesema amerudi.
Zile si nini in the club, si yeye anatembea na Harmonize kila kona, kila chocho.
Kweli.
Wapo Shinyanga, wametoka Geita, si huko, wanaenda si wapi kule. Kwa kila sehemu wanazunguka.
Huyu hapa anasema kwamba Diamond Platnumz anapambana sana huyo jamaa, lakini watu bado hawataki ku appreciate. Yaani sasa mtu kama H Baba na aliyepotea ni wa kumponda Mondi kweli, ila Mungu ndio mpangaji wa yote. Hata ongee nini kumshusha huyo jamaa, watasubiri sana mzee. Kwa sababu kwamba anasema kwamba mimi simpendi, yani Mungu anisamee tu, yani kichefuchefu, anapenda misifa, hela hana. Hela hana, lakini amejenga nyumba milioni 200.
Milioni 200 na hiyo ni ya mamake bado, je ya kwake si milioni 400 au 500?
Maana 506.
Ukisikia mtu kama amemjengea mzazi wake nyumba ya milioni 200, ujue ya kwake ni zaidi ya hiyo. Au analingana na mama kwamba mama, ngoja nikujengee nyumba kama ya kwangu. Kwa hiyo yuko vizuri.
Kwa sababu kwamba huyo si yupo kwa Makonde, kwa hiyo lazima amponde, lakini hawajui huyo jamaa kwa sasa ndio icon ya Tanzania kwenye muziki. Huyu mwingine akaja akasema kwamba kachanganyikiwa huyo, yaani huyu sijui anafanya kazi gani, kama mwehu tu au kaeuka huyu. Anasema kwamba kampeni kwamba kampimeni vipimo kwamba kampimeni corona kwa vipimo vya kisasa huyu.
Kwa manake hayuko sawa.
Nali Juma Lokola anasemaje TV? Mbona wadada siwasikii mkilalamika kuhusiana na vipimo vya kisasa kwenye corona?
Nyie mnafurahia hicho kipimo.
Kwa sababu kwamba ni kweli hadi anaboa mpaka kumsikiliza. Kuna saa kwamba na wengine kina Baba Levo hadi wameamua kabisa kubeba mimba mzalie bosi. Kwamba sio tu wasanii kwenda kuhojiwa, lakini kuna wengine ambao wanatamani. Baba Levo anasema kwamba
Kwamba kama mimi ningekuwa kike ningembebea Mondi, ningemzalia watoto.
wa kike.
Na kwamba si Zuchu anafeli wapi? Yaani kwa jinsi fadhila alizopewa, alivyosaidiwa na Mondi, kwa sababu jamaa anamlipa nini? Kanipa kazi, nilikuwa natembea pikipiki amenunulia ndinga, yaani kila kitu, video kali, jina zidi kuongezeka, napata hela. Kwa hiyo anasema da, namlipa nini huyu mshikaji huyu? Ndio maana hadi afikia kusema mimi ningekuwa kike ningefanya hivyo.
Da.
Ndio jamani, watu wakasema jamani, tena imekuwa hayo jamani, kweli? Mmefikia kuongea maneno kama hayo mazito. Lakini aliongea naye kujifurahisha wenda, lakini watu wakatafasiri vibaya.
Sasa kwamba ila Wasafi ni kwa ajili ya kusifia nyimbo zao brother. Kwa sababu kwamba hiyo midevu sasa, yani kama fagio la chooni. Wameshafulia kwamba acha mbwembwe.
Anasema nenda kameze Panado kwanza ili utulize akili.
Kwa maana kichwa kinagonga. Itabidi atumie dawa kidogo ili kuweza kubalance. Hatari.
Hivi msanii gani wa zamani ambaye bado hadi sasa hivi anafanya vizuri? Chege,
Kuna kina Chege hao, kina Juma Nature.
Juma Nature, akishirikishwa aga ni moto.
Of course huyo fundi huyo bado mpaka sipo kwenye game kitambo sana.
Professor J,
Kina Fid Q, kina Joe Makini, wakina Mwana FA, AY, bado yani bado kuna wasanii wote yani, wakina Lady Jaydee bado.
Fid Q, Joe Makini, Mwana FA, Y, wakina Jide,
Kuna wapo wanafanya vizuri wote yani, wengi wale wa zamani wako vizuri sana.
Wakina Feruzi. Feruzi amepoapoa kidogo.
Amepoa, lakini kwenye show anaamsha. Na kwenye show nimeona pale ile tumewasha na Tigo Mdogi kitambo sana yule atoi ngoma kitambo sana.
MB Dogg.
Wale washikaji wakuta ndio washagaondoka hadi Mdogi kipindi kile kwa alikuwa Australia, alikuwa ni shule, akarudi tena Bongo, si vipi ni na yeye asi mziki kidogo sana.
Hussein Machozi anatoa kidogo kidogo.
Kwa hiyo yani kuna wasanii ambao wale wa zamani
Alafu Hussein Machozi anasema kwenye Instagram yake wanamwambia, bwana tunakutaka kwenye game, tunakutaka kwenye game, akitoa ngoma haiendi.
Haisapotiwi. Mashikaji ndio hivyo yani.
Sasa hivi nyie sasa
Mnaosema kwenye Insta kama tunaachia ngoma tumekumisi nini, mwisho wa siku nikitoa ngoma hamuonekani, mnakuwaga wapi? Ngoma unakuta watu comment karibia 2000, alafu kiachia ngoma ina siku moja watu 1000. Watu na maana yani wale wote wale walikuwa wanashabikia na wengine ambao wana Instagram nini, kumbe wao kuna watu ambao nane kwa sema kwamba yani wale wasanii wa zamani wanakubalika mtaani kuliko mtandaoni, kwamba ukienda ndio maana hata wakina Feruzi bado wanaamsha, yani akipanda jukwani anaamsha bado unamjua Feruzi kapanda, lakini mtandaoni kule bado wanataka wale wasanii wapya wakina Mario, wakina nani, yani wale wapya wapya wale vijana ambao bado wakina Rayvanny, wakina Mbosso, lakini wale wa zamani wakina Feruzi, kutafuta wakina Dazino, kundi la kina Daz Nundaz, Dazibaba mwenyewe sasa yule, wale wa nipe tano kama kulap na kuimba mic na control masela na hapa enzi zile hatari sana, lakini mwisho wa siku asiba haonekani, ila akienda akisimama jukwani akasema nipe tano ile, ngoma weka nipe tano, gonga nipe tano sini, watu watakubali, sema ayo amsha kama lote.
Kwa mtaa unamtaka lakini mtandao haumtaki. Okay. Kweli. Kwa kumbe kuna tofauti kati ya wa mtaa na digital.
Lakini na wa mtandaoni. Kwa wale wa mitandao nini ndio wanaonekana ngoma kali si nini.
Lakini ndo maana sasa Chege anasema kwamba mimi siamini kwamba eti nikiingia namba moja trending muziki wangu umepokelewa. Aamini.
Naamini kitu kama hicho.
Yaani anaamini mtaa kwamba muziki unapigwa kwenye bodaboda, kwenye makompyuta unapigwa, kwenye madadara unapigwa.
Wale ya watu kila sehemu upo
Yaani hapo ndo muziki wake umepokelewa. Hata kama kwenye kompyuta kuna watu buku.
umekuwa.
Yeye anasema muziki wangu umeshaenda. Ndio maana ukuta mwingine ukiangalia kama hizo muziki za zamani hizo kwenye digital huku hivi kuna views wachache sana.
Umeshatembea. Ya nyingi.
Lakini mtaani kila mmoja anajua.
Kila mtu anajua ngoma, yani akisema kwamba wewe fulani ni Juma Nature, hakuna kulala.
Kila mmoja anajua. Sasa unajiuliza alijuaje?
Kata kama ujala. Waliujuaje? Kumbe watu kwa nasikilizaga enzi hizo CD, matepu yale makanda, watu wanaelewa ngoma.
CD. Bwana, weka comment yako hapa chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.